Anga.
Ndio tungejaa wote ukumbini. Sababu jana kuna kikao kimekaliwa. Nikauliza hiki kikao cha wanachama au za wazee?
Au watu
Kila anamulikwa 60 kwenda juu ndo ana nafasi ya kufungua na kufunga. Hilo jambo lenyewe mnazungumza wote, kisha kuja jambo la Simba Sports Club.
mkutano.
Hamwezi kujadili mpaka Murtaza Mangungu afungue kwa kikao.
Yaani uwe rasmi usiwe rasmi yeye. Ile akina Fred Ngoma, akina Kangwanda unasemaje?
Kuna msemo wa Chagamba, maafika ya zaharu halafika.
Watafasirie
Kilichojificha kwenye moyo wa mtu kinajitokeza kupitia leo.
mdomo wake. Kwa jana kilichofurahisha zaidi sio mkutano wenu kumbe. Ule mkutano wa Bunju.
Kulikuwa kuna habari kubwa jana. Watu wapo kwenye darasa hapo wanaimba tumtasa mtaki vipi? Tumemchagua wenyewe. Kazi inakwenda kufanyika pale Zanzibar, amani haitakai saulike msimu mpaka unakuisha.
Kweli?
Kabisa Chagamba nakwambia.
Ya kesho kutwa
Ala, kuna haja kutafuta nyingine. Ingawa sio kesho kutwa tu. Tutafuta nyingine.
unaweka pale.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Sasa sikuambia tu kuna shauri tunataka ngao hiyo iongeze kutoka kusini mtu watu kutoka Ngenda kwa masaa wasi kutoka Pemba wamekusanyika hapa.
Bado siku 9. Yaani watu wamekusanyika pale.
Watu wamevukia Tanga kupita bandari yenu hapa. Wamevuka na mabumu wamepita Tanga wamevukia Bunju. Hii ndio kitu kinachonifanya mimi anachonivutia Murtaza Mangungu.
Kwamba uongozi wake ni bora.
Ni kiongozi ambaye kama Hersi anaweza kutengeneza posho nje ya klabu asichukue tu hela ya Yanga. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja mbele yetu sisi. Tushamaliza mkutano. Sisi hatuna shida na matawi, sisi tuna shida, ushapiga shida limekwisha. Sisi hatuna vikao 30. Rais anakuja Murtaza Mangungu.
Yaani mtu kulindwa.
Kwangu mimi kabisa kabisa. Hao ni watu muhimu sana Chagamba.
Na kwa nini alindwe?
Chagamba, mtu yote ambaye anakuletea furaha kwenye maisha huyu ni mtu muhimu sana.
Huyo ndio mwenye Yanga yake Mohamed Makawila, ukipenda mwite Makonde Mbishi. Mr. Calling Makawila. Kwema?
Kwema ndugu yangu, umekucha.
Fresh?
Umekucha.
Kumekucha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima kabisa.
Umekucha
Jana ulikuwa busy.
sana. Jana kuna matukio makubwa, kwanza mkutano mkuu wa Young Africans.
Ndio.
Tumesikia mapato, tumesikia matumizi na matarajio ya msimu huu ambao tunaelekea kuanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru mkutano kwetu sisi, mkutano ukiisha usiku, asubuhi tunaamka na jambo jingine. Kwa hiyo jana tulimaliza mkutano mkuu, tukapata viongozi wetu, leo tunaamka na jambo jingine.
Ndio. Ambalo ni
Mazogo mengi sana hapa leo. Akatulii. Hao sikia mazogo ndugu yangu.
wewe focus mwanangu, tuondoke. Hawezi kukaa kimya, washachanganyikiwa wote hapa.
Mkutano umekwisha, tunashukuru. Tumepata
Kwenye kile ambacho kimezungumzwa kwenye mkutano mkuu, yapo ambayo yalikuwa mazuri kwako, yapo ambayo labda hayajakufurahisha. Tuanze na mazuri zaidi.
kwangu mimi kwanza mengi ni mazuri na ambayo yananipa matarajio makubwa kuelekea msimu ujao, lakini miaka minne hii ambayo uongozi huu umeenda kupewa jana. Kwa yote tunataka tuombee tu dua waende wakafanikisha yale ambayo wamezungumza, kwa sababu hata kutupotoka yapo mengi ambayo tumeahidiwa. Kuna mengine yamewezekana kufanyika, lakini kuna mengine hajawezekana kutokana labda na mazingira au nafasi ambayo ilikuwepo kwa muda huo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kitu kingine zaidi ya kuombea dua, kuhakikisha yale ambayo wameahidi Mwenyezi Mungu anawapa nguvu ili kwenda kukamilisha. Sio kitu kidogo Chagamba, na sio kazi ndogo kwenda kukamilisha kile ambacho unakiahidi. Ukisikiliza bajeti ya Yanga inahitaji pesa zaidi ya ile ambayo tunakusanya. Kwa hiyo hapo kuna vyanzo vingine ambavyo natakiwa viongozi waende wazame huko, wachakate chakate ili waone wanakujaje kukamilisha kile ambacho tunakihitaji.
Vinahitajika kuongezeka. Viongezeke.
Kwa hiyo tunashukuru sisi mkutano umekwisha Chagamba, kilichobaki sasa ni kuangalia mbele nini kinakuja. Wiki ya mwananchi, ngao ya jamii pale Zanzibar. Basi hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja mbele yetu sisi.
Umemaliza.
Tushamaliza mkutano. Sisi hatuna shida na matawi, sisi tuna shida, ushapiga shida limekwisha. Sisi hatuna vikao 30. Sisi huwa tunaheshimu demokrasia na tunaheshimu katiba. Unajua katiba ya Yanga ukitaka kuifuata peponi moja kwa moja. Yaani ukifuata katiba ya Yanga jinsi ilivyotengenezwa peponi. Kwa sababu kila tawi inatoa wajumbe watano kuja kuhudhuria kwenye mkutano mkuu.
Ndio. Wawakilishi hao.
Watano. Unaona? Yaani watu wenye akili Chagamba wanapanga vitu vyao. Jana umeona 10 umefurika ule. Wana wajumbe watano watano. Tungefanya kama mabasi ya Tanga wale.
Akina nani mabasi ya Tanga?
Ndio tungejaa wote ukumbini. Sababu jana kuna kikao kimekaliwa. Nikauliza hiki kikao cha wanachama au za wazee?
Au watu
Kila anamulikwa 60 kwenda juu. Nikajua sasa hii nini sasa hii?
kwamba 60 kwenda juu.
Kwenda juu. Sasa yaani walokaa pale wazee, wanaochaguliwa pia wanapendekeza wazee na vile vile. Sasa unajua hii timu ni timu ya namna gani? Shida nini?
Nasikia mmeibiwa ngao bwana.
Itarudi tu.
Ah, itarudi.
Itarudi.
Wamesema hata isiporudi watatengeneza nyingine.
Kumbe unachonga tu. Mimi nimeona mjaelewa pale.
So wamesema hapa hapa. Hapa hapa.
Ngao iliyojua hujaelewa Chagamba. Nimeelewa, yani mmeelewa tofauti na rais anachokusudia. Kuna ngao imeibiwa, uelewe, pengine labda haizungumzwi ngao hiyo ambayo unajua nini, labda kuna sehemu kuna taji tumelikosa kwenye ile dari, kwa tunataka tukakamilishe hii ngao inakuja kesho kutwa.
Ndio tueleweshe hapa. Kama haya kesho kutwa
Ala, kuna haja kutafuta nyingine. Ngao sio kesho kutwa tu. Tutafuta nyingine.
unaweka pale.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Sasa sikuambia tu kuna shauri tunataka ngao hiyo iongezea.
Bado siku 9. Pale mbele shauriwe.
Wala hakuna haja ya kusumbua jeshi la polisi. Ngao kesho kutwa anakuja. Na hivyo anavyoendelea hivi, tunaenda kuiokota hivi.
Umefurahi.
Sasa bado mimi napungua. Na kama kuna mtu akulindwa kwenye nchi hii basi ni Murtaza Mangungu.
Kabisa Chagamba, yani huyu anatakiwa alindwe kwa wivu mkubwa mno sana.
Kwa nini?
Yaani ukitaja raia watatu muhimu Tanzania, Murtaza Mangungu mimi naweka pale namba 2. Rais anakuja Murtaza Mangungu.
Yaani huyu kulindwa.
Kwangu mimi kabisa kabisa. Hao ni watu muhimu sana Chagamba.
Na kwa nini alindwe?
Chagamba, mtu yote ambaye anakuletea furaha kwenye maisha, huyu ni mtu muhimu sana. Unapaswa kumwombea dua aendelee kuwepo.
Yaani ngoja, ukimaanisha kwamba Mangungu anawapeni nyie furaha.
Kubwa mno. Ni kiongozi mzuri. Na ikiwezekana afanye mchakato wa kubadilisha katiba aendelee tena na miaka 50 kama imruhusu hivyo. Kwani kazi ya demokrasia kutafuta kiongozi mzuri, mkishampata mumlinde. Unafikiri utatuambia sisi yani
Ngoja, huyu ni kiongozi mzuri kwenu ninyi au kwa Simba yenyewe?
mzuri kwa kila jekeo, kwa jamii yote? Si mtenda haki.
Ndio.
Sasa kiongozi anatenda haki, kuna mtu anampiga. Ukimpinga unakuwa na sababu zako binafsi.
Akipya.
Kwanza anapambania katiba ya Simba, anasemaje?
Yeye anatembea na katiba.
Yeye anatembea na katiba kwa sababu ukizungumza kiongozi mkuu zaidi Simba Sports Club ni Murtaza Mangungu.
Yeye ndo anatambulika kikatiba.
Mginde huyu kutoka Somanga Kilwa kusina Njirinji.
Wacha
Huyu ndo kiongozi namba 1 wa Simba. Huyu ndo ana nafasi ya kufungua na kufunga. Hilo jambo lenyewe mnazungumza wote, ukitaka kuja jambo la Simba Sports Club hamwezi kujadili mpaka Murtaza Mangungu afungue kwa kikao.
mkutano. Yaani uwe rasmi usiwe rasmi yeye.
Yaani katiba inamruhusu kuitisha kikao cha dharura muda wote.
Kile kikao cha dharura kumbe.
Sasa anapingana. Kapiga kikao akaenda kuchagua wajumbe, wajumbe yeye anachagua sasa. Jana aliondoa huko anachagua huko iti. Mimi hapa sasa hakuna wapya.
Yaani mzunguko ni ule ule yani.
Ule ule.
Ule ule.
Ukimsikia mtu anasema tumtake Mangungu utakuta shabiki sio mwanachama.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba ya Simba. Kwa sababu Simba toka alipoanza kusajiliwa wanachama mpaka leo ni miaka 10.
Kumbe.
Kwa hiyo mtu aliyekuwa na miaka 15 wakati huo sifa alikuwa hana.
Aseme na 25
Sifa alikuwa hana, ana miaka 25. Ndio wote unaona kwenye vibasi. Nani mwenye kadi pa wanachama? Labda ndugu yangu Mikoi Kisugu. Wengine wale wote kwa umri wao Simba wametengeza ujanja ujanja.
peke yake.
Yaani umekabwa watu, yani unaruhusiwa kutoa mawazo nje tu ndani ya wingi.
Huko huko unaishia nje.
Kwa hiyo inakuwa kama wale wale tu. Kama samaki kwenye kola mvua unamuona lakini huwezi kumshika. Kwa hiyo unaona bana matatizo yale lakini nafasi kwenda kuwatatua huna. Kwa hiyo unapiga kelele tu nje.
Uko nje huko.
Kwa hiyo Murtaza Mangungu anaendelea kusimamia katiba ya Simba. Na hii ndio kitu kinachonifanya mimi, anachonivutia Murtaza Mangungu.
Kwamba uongozi wake ni bora.
Ni kiongozi ambaye kama Hersi anaweza kutengeneza posho nje ya klabu, asichukue tu hela ya Yanga sisi tukamkaba. Yeye binafsi kama ana kijipato chake kidogo anaweza kumbusia pale Murtaza.
Yeah.
Tumlinde kwa hivyo mkubwa sana Chagamba huyu.
Ngoja
Na nashangaa mpaka leo kuendelea kutumia Nissan Patrol. Wanaanga tumchangie gari wapate V8.
Ngoja kwanza, yaani nyie wana Yanga ndio mnataka mumlinde kumbe.
Sasa nataka italinda nani?
Mimi nije kwamba unawaambia wana Simba wamlinde.
Yaani ule upande hujaelewa. Yeye Simba anamkataa Mangungu, huyo ni vijana. Huyo Chagamba hujaelewa.
Sasa
Sasa huyo mkutano wa jana vijana naenda ule. Mbona sasa umefurika pale?
aende.
Misuli tunapepea tu. Mama sana. Analinda ule unavyomuona na behind.
Ndio.
Watu kutoka Rukwa, Sumbawanga huko, sio kutoka kusini, watu kutoka Ngenda, kwa masaa, watu kutoka Pemba wamekusanyika hapa.
Yaani watu wamekusanyika pale.
Watu wamevukia Tanga kupita bandari yenu hapa. Wamevuka na mabumu, wamepita Tanga, wameingia Bunju. Wameshuka Bagamoyo pale, Tanga Bagamoyo wameingia Bunju.
Kwa ule sio dharura ule.
Kwenye Simba wameenda kufanya mkutano tena kwenye eneo lao.
Sio dharura ule. Ule sio dharura. Kama watu wametoka na Njilinji.
Sasa utapewa taarifa, wapingaji watapewa taarifa. Hivyo nyinyi Murtaza mnamuonaje? Jana shinda kwa kikao kwa sababu Simba sina zindua jezi. Murtaza kazima jenereta pale. Mwalimu Nyerere. Mama sana mgwindo ule. Kadhibiti kweli kweli hawa. Kazima jenereta na mafumbo macho tuombe. Hapo kwa mjanja kaanza na dua sababu afumbe macho.
Ndio.
Ananyosha mikono juu kwa anaona. Akapiga dua alivyokusha kama jamani tufumbe macho dakika 5 tuombe. Dakika 2 tayari yuko surrender. Kaacha kwenye wana. Yaani watu wanafumbua macho Murtaza yupo. Sasa kiongozi namna hiyo unashindwa kumlinda Chagamba.
Yule.
Kiongozi anadhibiti, jamii anadhibiti namna hiyo, kwa nini usimlinde kwa hivyo mkubwa? Huwa anatastarehe Yanga Afrika Chagamba huyu.
Kwa hiyo huyu anataka kulindwa huyu.
Tuweke mchango wa posho Yanga Afrika. Kumchangia huyu. Watu wangu wa USA, Marekani nani huku ni Qatar, watu wa Japan, watu tumwekee kikao huyu mtu. Ni kiongozi alinde Chagamba huyu. Huyu anatuletea grisi kwa jamii huyu.
Anaitia grease.
Kabisa hii grisi Chagamba hii.
Yaani kwamba
Yanga hii ambayo imekwenda kufanya uchaguzi jana imerudisha viongozi wake ikabusi, sababu kuna mtu pale zamani siku watu wanaanza makawila Yanga, huyu mtu anaanza na Yanga kwanza jina lake. Kuna mjumbe jana tumechagua anaanza na Yanga kwanza.
ya jina yake ni Yanga.
Yaani Yanga afu Chagamba. Wengine sina Chagamba Yanga, huyu Yanga afu Chagamba.
We, yaani Yanga inatangulia kabla ya jina la baba.
Uta katoka wapi mtu?
Katoka.
Katoka Katoro.
Hii katokea Katoro.
Na akasema ingawa jamii tutacheza sisi, ingawa jamii watu wa Katoro.
Wameiomba wao.
Watacheza wao watu wa Katoro. Hii ndio Afrika Chagamba. Mkutano unakwisha, asubuhi watu wanaamka na ajenda nyingine. Tunaendaje kutengeneza wiki ya mwananchi kwa bora, tunaendaje kucheza ngao jamii? Hiyo ndio timu watu wenye uelevu Chagamba.
Hajazimiana jenereta ni.
Hiyo ndio timu. Katoka waziri mkuu Kaja Ridhiwani Kikwete kwenye nafasi.
Wanabadilishana tu.
Kina nani sana wanabadilishana Chagamba.
Wakubwa kwa wakubwa.
Watu wenye brain ya kufikiria mbali. Na wakifungwa hali Yanga Afrika kifungwa. Ndio ako mbele pale. Ndio Yanga yao wamedhibiti pale. Makawila wametoka huko na Nchichira atazungumza nini? Utatia vurugu gani pale mbele?
Kijiji hakina hata mjumbe hicho. Na Nchichira.
Sio mchezo Chagamba. Ile bunge tumeliteka lote, tumelichukua sasa hivi la kwetu.
Bunge la nani la Jamhuri ya Muungano?
Mara ya mwisho kusikia wale wabunge hata la Simba wanazungumza pale bungeni nini?
Kwanza bado lipo kwani?
Sijui, lishauawa kabisa. Masiala ni. Chuma pale kaka kinazungumza kwanza, ndio mwenyekiti wa wizara zote kinazungumza hapa. Mwigulu Lameck Nchemba anakaa anazungumza hapa, afu na mjumbe wa bodi ya wadhamini anapisha kidogo sababu majukumu alionayo. Kidogo tu. Sio anaondoka, anapisha kidogo majukumu alionayo. Kazi yake ni kubwa. Kwa ametuomba. Yaani ukitaka kujua ukubwa wa Yanga, waziri mkuu wa nchi anaomba kupumzika. Sio anaandika barua nipumzika, anaomba. Kama anaenda kuomba kwa kamati ya utendaji ya Yanga, jamani, kulingana na majukumu niliona na unamuelewa.
Naombeni nipumzike kidogo.
Upande wa pili watu wanasusa huko. Mtu kachaguliwa kapiga barua huko kwa ofisini hajafika. Kashika simu, mimi sitaki. Simo.
Simo mbona?
Siwezi kwenda kushindana na Anthony Mavunde. Masiala. Ndio baraza za dhamini ya Yanga, Anthony Mavunde yuko pale. Boss wa SportPesa Tanzania yuko pale. Anazungumza.
Kwa jana kilichofurahisha zaidi sio mkutano wenu kumbe. Ule mkutano wa Bunju.
Kulikuwa kuna habari kubwa jana. Watu hapo kwenye darasa hapo kwenye hapo wanaimba tumtasa mtaki vipi? Tumemchagua wenyewe. Mtu aliwachagulia.
Afu wale si ndio sema pepe au sio?
Jana mkutano wa Yanga haukutrendi, lakini ulienda kupanga mambo ya msingi. Mangungu kuna nini mimi atendi Hersi. Akapita na upepo papa. Imekuwa spika kama Rushalo la vijijini. Mkutano wake spika zile mbili zikawa Rushalo zimesimama juu.
Imesimama juu.
Alafu Yanga kwa Mwalimu Nyerere ndugu yangu. Wanapanga mpango wa kuelekea msimu ujao na miaka 4. Kuna kazi kubwa Chagamba, kuna watu watalia kwenye nchi yule. Hivi wanavyoendelea hivi. Na boma wa utajiri sasa kisha paka yote tajiri Yanga sasa hivi kishachanganyikiwa na Yanga yake. Kaivaa ile Yanga zaidi ya Makawila sasa hivi. Kaivaa ile Yanga zaidi ya Engineer Saidi. Yeye anachomwambia Saidi, zama Afrika yote ilete mtu. Usende Ulaya tu, sio kwa Feliciana. Afrika iko kote zama.
Ila Ulaya siendi.
Ah, Ulaya kwa starehe.
Zunguka hapa hapa.
Kokote nenda. Kalete mtu ambaye unaamini wewe baadaye usije kukataa. Wewe nenda kalete mtu wote ili baadaye ikija chochote kile useme kweli raia itoa hela, mimi ndo nilikosea. Yaani
Kama mzigo ulitoka ila mimi chaguzi yangu.
kama mabomu yale alfufu mkandala yale ya kurusha yale ya gruneti yale.
Kivipi?
Ya Vietnam yale.
Yaani maanisha nini?
Kapa mkononi yale. Sasa yeye ndo ataamua muda gani alirushe. Si unajua ile ukichelewa ile.
Ndio.
Kwa hiyo Hersi ni shauri dogo la usajili. Yeye ndo atakayefanya Yanga iwe bora, yeye ndo atakayefanya Yanga iwe hapa ilipokuwa, yeye ndo atakayefanya Yanga iwe kama Real Madrid tena. Iwe kama Al Ahly, nenda mbali. Yaani ukisikiza mkutano wa Yanga Chagamba, unaweza kuona kama Didi.
Yanga hii.
Na kula Victor Chagamba kama hatabadilisha ile carpet yule kiongozi yule nini mdhamini na GSM, kama ile carpet la Afrika litabadilishwa, kutakuwa vumbi kule. Nakwambia Chagamba kutakuwa vumbi kule.
Kwa nini?
Juzi kipande cha mita 4 cha nyasi kimeshakatwa tayari. Kimesha pale kazi nafanya na Sheikh Ibrahim Tule. Kimeweka kipande cha nyasi ya bandia. Sasa hivi tunavyokwenda hivi atapiga viraka mpaka lini GSM? Aweke nyasi mpya, kuna kazi kule.
Lile goli tu la mguu wa kushoto lile.
Nakwambiaje? Khalid Said Mohamed abadilishe zile nyasi pale. Original atamfilisi wale watu walio kwa Avic Town sasa hivi. Sio mchezo. Yanapigwa mazoezi nasema, yani mazoezi yakisha kama kundi la nyumbu 1,000,000 limepita. Sio mchezo Ai!
Alipochakaa pale chini pale.
Kazi kubwa inafanyika.
Vurugu hilo.
Yaani wale watu hao wanaona tinga jamii mbali tarehe 12. Unaona watu walivuka bara wanaambia tarehe 9 kama wananchi wanasema kwa nini tarehe 10 kisipigwe?
Oho.
Hii ni kama mazoezi tu tarehe 9.
Yaani itoke tarehe 9 10 watu watwange.
Kwani 10 kisizimwe tu? Sasa wao wamesema kokote. Hata kenda kupiga Dubai si Yanga Afrika tutaenda.
Ila Makawila nyie mkifungwa ngao nyie.
Tafungwa nani tangawizi kwa Chagamba. Na hii.
Makawila mkifungwa ngao nyie.
Ah, Simba ipi inatufunga sisi ya Mangungu hii ya huko. Uelezee kwanza.
Simba ya Rwanda hiyo. Ile ya Rwanda.
Timu iko Rwanda, Mangungu uko Bunju, wengine wapo Katoro.
Ngorongoro sio Katoro mnaenda nyie bwana.
Wako Ngorongoro. Yanga Afrika amejifungia Avic Town.
Makawila, Makawila.
Leo anapokelewa Peter Shalulile leo siku ya leo.
Makawila.
Alafu anaanza kuvaa uzo wa Yanga Afrika leo. Peter Shalulile.
Makawila tarehe 12 usije ukawa mpole tu.
Tunajiandaa kwenda kutoa adhabu hiyo siku. Vinginevyo anusuru Mwenyezi Mungu tuanusuru. Sisi tumejiandaa kwenda kutoa adhabu ndani ya uwanja siku hiyo. Sio mpira wa kawaida.
Mwenyezi Mungu tunaingilia.
Sasa hatuwezi kupingana na huyo. Huyo ndo pekee ambaye hatuwezi kupingana naye kwenye mpango wetu. Kazi inakwenda kufanyika pale Zanzibar Amani, haitakai saulike msimu mpaka unakuisha.
Kweli?
Kabisa Chagamba nakwambia.
Tunakwenda kupakata siku hiyo, sio kucheza mpira.
Mnaenda kumpakata
Anapakatwa mnyama siku hiyo. Alafu tutamnawisha maji. Kwa sababu bado hajanawa toka alipojisaidia.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Tutamuosha mnyama siku hiyo. Atakoga makopo matatu asunali. Chagamba tutambebesa kweli kweli, kama ataendelea na hizo propaganda zake za makelele, atabebesa kweli kweli mnyama msimu huu.
Kazi anayo.
Chagamba, hii sio Yanga kina Musabala Conte, usishi kwa kukalili.
Yes, Peter Shalulile.
Watu wamezama, wameenda kuchukua Peter Shalulile jana, ametambulisha ile kiungo Chagamba.
Ngoma ile.
Chagamba ile ngoma ndugu yangu. Kila eneo la uwanja anaanza kufika yeye, mpira unamkuta hapo hapo. Yule mtu.
Hebu rudia hii kauli ili kesho usije ukageuza. Kwa Musabala Conte ulizungumza.
Kwani msimu Yanga amefanya usajili wachezaji wangapi? Nisikilize vizuri, mimi kuna wachezaji mimi nazama kwa sababu nafahamu. Nazama nao.
Fredi Ngoma
Ni ngoma. Yaani mpira unamkuta yeye.
Sio kufuata mpira.
Umesha kushuhudia namba 6 bora Yanga?
Alidi Aucho. Yaani Kibanga.
Vuta subira. Mimi nakwambia nashuhudia Avic Town na namjua Ngoma anafanya nini kwenye timu alizotoka. Hii mashine tumeokota Chagamba. Unapita Shalulile. Upande mmoja anatia Max, upande mmoja anaweza kama kutia wakati Kagwanda ukamix kidogo. Ikawa kama siri ya shake shake ile. Natoka taarabu na kuja mnanda. Kazi ipo mwaka huu.
Yale.
Endelee tu. Mimi nachomomba Mwenyezi Mungu anijalie afya na uhai niende nikashuhudie Yanga pale Amaan Complex Zanzibar. Kwa sababu yale maandalizi ninayoyaona kule. Amini usiamini, maandalizi hayo sio ligi kuu wala sio Champions League. Maandalizi hayo yanaandaliwa Simba bomu tarehe 12.
Pale New Amaan Stadium Zanzibar.
Mimi nakwambia Chagamba, fanya kitu chochote, sikia Yanga inafikiria kimataifa, sikia Yanga anachukua Shalulile, Chagamba, chakula hiki kuna mtu anapikiwa na atalishwa toka uma kwa uma wa moto.
Ambaye ni Simba.
Wala usimfiche huyo. Na sisi siku zote hatumfichi. Hakuna starehe tunayopata sisi kwenye soka la Afrika kama kumfunga mnyama mara nyingi na goli nyingi. Hiyo ndio starehe yetu namba 1.
Wanakusikiliza.
Wao acha endelee na propaganda zao. Sisi timu yetu tunamtengezea Simba huyu. Hao wengine nyongeza tu, Bashraf naita. Lakini ni kwa ajili ya Simba Chagamba.
Yaani akina Shalulile, akina Fred Ngoma, akina Kangwanda.
Kuna msemo wa Chagamba.
Unasemaje?
Maafika ya Zaharu halafika. Kilichojificha kwenye moyo wa mtu kinajitokeza kupitia Leo nimeanza kuthibitisha kwamba pale Avic Town kinachotengenezwa sio kwa ajili ya National Ahly kwa sababu iko shirikisho.
mdomo wake.
Wala sio kwa ajili ya Mamelodi kwa sababu ni ndugu zetu wanatupa wachezaji sasa hivi vizuri tu. Hili bomu inatengenezwa timu ambayo tukitaka kwenda kusajili mchezaji kwao labda muda umeisha. Timu ambayo haiwezi kutuuzia wachezaji kwenye nchi hii.
Labda wewe free.
Ndio tunakwenda kutengeneza bomu kwa ajili yao. Na tarehe 12 tutakwenda kuthibitisha maneno. Wachezaji mnanisikia, mseni kalipoka hapa baadaye mkaja kuniangusha. Mimi namaliza maneno.
Unajimaliza hapa kwa kumbe hako serious.
Clip ifika viki. Bomu kwa ajili ya Simba Sports inatengenezwa.
Ndio.
Na tayari wameshaanza kutokota.
Ndio.
Tayari. Kazi yetu ni kutoa upao upande wa kushoto, kutoa upao upande wa kulia ili tusimvuruge samaki wetu.
Sawa. Mimi ninachokwambia ni kwamba mimi risiti nimeisave.
Sio wewe tu.
Usije ukaniomba kwamba tufanye interview kwako hapa.
Kameramani kijiji chote kisave risiti. Bomu anatengenezwa mnyama. Na sasa wameanza kufungua milango yenyewe kutukaribisha ndio tukawaadhibu. Watu hawajawa kumshuhudia Peter Shalulile nchi hii akicheza kwenye wapinzani wengine dhidi ya Yanga.
Ndio.
Kila akimuona Peter Shalulile anamuona anacheza anashindana na Yanga. Sasa atakuja kumuona Peter Shalulile akiwa Yanga anashindana na timu nyingine za Tanzania bara. Lakini hasa mlengo mkubwa mno huyu ambaye kila nikilala, na jana usiku nilikuwa nafanya dua saa 9:30.
Ya nini?
Kumwombea Simba Sports Club asije akapata janga lolote kabla hatujakutana naye tarehe 12. Hawa ni ndugu zetu wa damu. Lazima tuombee dua wazima wawe na afya, waje pale Amaan Complex Zanzibar.
Hii balai.
Sio dogo kama Sio kama unavyofikiria cha.
unatisha watu ujue.
Sasa Chagamba, hebu nakuuliza wewe, mimi naangalia huku. Sasa hivi na wewe nikimbie mic. Kuna Simba ya Bunju. Simba nyingine ile imeenda Ngorongoro.
Ndio.
Simba nyingine iko Haya.
Rwanda.
Wewe niambie Simba gani inanifunga mimi?
Ya Rwanda ile ya Rwanda. Ya Dumbia ile.
Yaani mchezaji kana kupiga nguzo mpaka atang'oa goli. Una hatari kweli Chagamba. Ile. Kwa sababu muda huu ndio muda ambao walitakiwa wawe na umoja wao kuliko sisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu naamini ukizungumza mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Yanga, mchezaji mmoja mmoja, mimi nachaji wazuri kuliko hao. Mimi mchezaji wangu mmoja utapata Simba 4. Peter Shalulile Shashamani. Unapata Simba wachezaji wangapi Simba?
Mmoja.
Mpaka leo anakimbizana kuhusu Selemani Mwalimu. Wako serious kweli? Unakimbizana kuhusu Selemani Mwalimu.
Kwamba wako serious?
Unakimbizana na Selemani Mwalimu.
Bado.
Alafu baadaye mtu akisema Yanga bingwa. Huyu anajua, ndio maana Anajua.
mchawi.
Mmoja asema mbele ya Yanga bingwa. Mmoja asema zidi ya Farabati Yanga bingwa. Kwa sababu unaona ni timu ambazo zinajipanga na ziko vizuri. Sasa Simba kwa mazingira hata mimi kuleta maiki sasa hivi kauli moja tu.
Ya kwamba
niletee maiki.
Ah, mheshimiwa zungumza.
Yanga bingwa.
Sasa unasemaje?
Wewe nao mko mheshimiwa.
Mangungu mwenyewe anasema Yanga bingwa jana, akasema Yanga bingwa. Ni mkutano wake.
Sasa hapa usianze kumtengenezea propaganda.
Kuna mzee mmoja anaambiwa kuna jina moja lilivyotajwa lile la baba za ndani nini na nini mjumbe wa baraza la dhamini akakupua msuli kama mara tatu apiga makofi. Hajasikia mkutano wenyewe. Kalala katoka usingizi.
Yaani kakurupuka.
Yaani hajasikia chochote, kakupua msuli tu wala kutangaza mtu apiga makofi. Mtu mwenyewe katika huko katika barua huko si uko Rufiji huko pwani. Mistaki. Wanakataana sasa.
Msiniweke.
Sio mara moja masatu. Viongozi wa nchi wa Simba anakataa Simba.
Sawa, tumalize hapa. Kwanza Tai yuko njiani anaenda Iringa.
Ameshindikana.
Umesema?
Ameshindikana.
Ah, umemshindwa.
Mimi binafsi nimeshindwa. Ukweli dhambi. Ukweli sema sababu. Nimemshindwa.
Rudia kauli yako.
Tai nimemshindwa.
Haujasema vizuri.
Ile juzi ndo kafunika.
Eh bwana, nilikuwa na Mohamed Makawila, unaondoka kama nani leo?
Na watu wangu kwanza. Kuna watu wangu wa USA pata kidogo tatizo, kulikuwa na moto kidogo ulitokea kule.
Ah, sawa. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu ako salama. Lakini tuna jambo letu Chagamba ambalo tulienda kulikamilisha juzi. Kwa hiyo tunashukuru wadau wote kwa pamoja tuliungana kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu na vijana wetu. Lakini kuna jambo kubwa ambalo tumelichukua, nafikiri tutaliintroduce muda mfupi ujao kwa ajili ya kuwapambania vijana wetu na watoto wetu.
Ndio.
Lakini sio kasahau watu wangu Chagamba, my brother Anthony, huyu ni timu Mangungu mkubwa. Sasa sijajua kwa umri wake brother Anthony timu Mangungu.
Ah, huyu timu Mangungu.
Kishafika 50 ndio ni timu Mangungu. Nashukuru sana nyinyi na Murtaza Mangungu ni watu ambao tunaendelea kuombea dua muendelee kuwepo na Simba yenu, kwa sababu tunaamini kwenye mafanikio yetu kuna nguvu ya Mangungu na wengine ambao wanaweka vikao huko pembeni pembeni ya mji. Kwa tunashukuru sana. Lakini my brother Eric kutoka Uingereza tuko pamoja sana. My brother Abu kutoka pale Mikocheni tuko pamoja, lakini shemeji yangu Resa John kutoka pale maeneo ya Mikocheni ana wadau wangu wakubwa sana Chagamba. Lakini wadau wangu wa Morogoro tuko pamoja sana, na sasa tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi wa wanaanga wote. Wenzetu wameshaizindua jezi, of course jezi zao ni mzuri. Kama kuna mwana Simba ambaye anatafuta sababu nyingine ya kuto kununua jezi, labda uchumi wake au yeye sio mpenzi wa timu, lakini kwa jezi waliotoa inafaa mtu kwenda kuinunua na kuivaa.
Umependa ipi ili wana Simba kununulie?
Mimi
Amependa jezi ipi kati ya zile tatu?
kuna nyumba ndogo yangu moja Simba nyeupe ile.
Ile nyeupe?
Ipo nyumba ndogo ambayo ni Simba
Ah, yani wewe uliyeipenda jezi uliyoipenda wewe.
Sasa anachopenda mwenzangu na mimi si ni
Ah, anataka jezi nyeupe.
nyeupe anavaa mwenzangu.
Sawa.
Nyumba yangu ndio nyumba ndogo yangu anavaa, sio na swali. Si makonde bana.
Sawa.
Lazima uwe na kichochoro. Ndio njia kubwa anaweza kaja askari unapita wapi? Kwa hiyo na jezi nyeupe, of course jezi zote ni nzuri Chagamba. Kwenye ile Jairut tumpe maua yake, amejitahidi sana.
Ndio.
Ukiacha wale wa sabuni wengine wa jezi ambao wamepita, watengeneza jezi nzuri, lakini yeye anatengeneza jezi nzuri zaidi. Kwa hiyo kama Simba Sports anapaswa kumuunga mkono Chagamba. Ni mtu ambaye anapambana sana kuhusu Simba. Na ninachokiona mbele. Uchaguzi mkuu wa Simba unakuja. Uchaguzi mkuu wa Simba unakuja. Yule mwanaume akichukua fomu, hasa pigwa ngumi pale Mwalimu Nyerere. Viti vya chuma.
Kuna watu wanafanya hivi.
Pale ndugu yangu Mgindo atoboi pale.
Pale hatoboi.
Yule akichukua fomu mwenyekiti.
Maombi yenu ongezeni.
Sasa hivi ushajua kwanza mtu yule akiongoza atakuwa na uchumi mkubwa kidogo. Wewe anampenda yule Jerudi sasa. Vijana wote wale wanachama ndio wale wazee wa Bunju. Lakini akaenda vijana atoboi. Mgindo ajipange pale, ana kazi kweli kweli, na yote kwa yote tunasema sisi tutaendelea kupiga kichwani Chagamba. Mimi msimu huu neno langu ni lile lile, ni kupiga kichwani season 2. Lazima tukapige kichwani pale Zanzibar, kwa sababu tukipiga kichwani pale Zanzibar, Yanga bingwa mechi 20 tu.
Imeisha hiyo.
Achinja huko baada ya huko. Mwenyezi Mungu mjalie Murtaza Mangungu awe na afya njema na maisha marefu. Itikia dua Chagamba, sio na mbaya.
Amin. Amin.
Oji Mafuvu jana kapiga dua moja masimango pale.
Ai, yale masimango kweli.
Ile dua afu anakandamiza. Sasa yeye mamlaka anasema, yeye ana sauti ya mamlaka, anasema kwa anakandamizia yani. Hoya. Kakandamizia sio mchezo jana.
Nafurahi.
Hapa aliposema na baada kujalia kumpiga mnyama Simba mara 6, atujalie tumpige. Mungu akubariki bana Jim Mafuvu bwana. Ongea sana.
Haya.